Yes, of course, it's another time and it's another beautiful day kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Tunakutana face to face mimi na wewe popote pale ulipo, na Suzy pia tunapeana zile habari za burudani na za kuburudisha pia from your favorite TV show. Naizungumzia ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Bwana, mimi naitwa Suzy aka Suri Baby. Design kama leo ni siku fulani vi amazing sana. Lakini kabla sijakwambia ni kitu gani ambacho kimetokea, bwana, hakikisha unacheza Tatu Mzuka. Ni rahisi sana kucheza Tatu Mzuka. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bill, alafu weka ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Baada ya hapo,
Yes, baada ya hapo enda kuchagua zile namba zako tatu za bahati, inaweza kuwa ni 464 bila kuacha nafasi. Unaandika EATV, unaenda kuanza kucheza Tatu Mzuka kwa kiwango cha kwanza cha fedha ambacho unataka kutuma kupitia tiketi yako ya Tatu Mzuka ya kwanza kabisa, shilingi 500, labda 1000, 1500. Jaribu mara nyingi uwezavyo, cheza mara nyingi uwezavyo na ushinde. Kama hujawahi kucheza Tatu Mzuka, jaribu kucheza mara moja, at least mara moja, ili uweze kumwambia mtu Tatu Mzuka mimi nishawahi kucheza,
cheza. Alafu unaweza ukacheza mara hiyo hiyo moja afu ukashinda vile vile.
ukamaliza.
Chezea.
Bana, karibu sana kwenye show. Hii ni ENEWZ on EastAfricaTV. Yes, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Mume wa Irene Uwoya Dogo Janja anamjibu Edu Boy, anasema Edu Boy ni mtoto tu.
Ni mtoto kwa sababu Edu Boy ni kama wadogo zangu kina Ankila. Ni watu ambao wanakuja na waona wamenikuta. So ni mtoto, yani mimi nitapomchukulia nitachukulia ni mtoto.
Baby mama wa Ray, namzungumzia Chuchu Hans, naye ameingia rasmi kwenye Bongo Flava.
Sasa yule anaonekana ana nia, umenielewa? Alafu ni mtu ambaye anajituma, kwa hiyo ni mtu ambaye ananipa moyo.
Kaingia wapi na kaanzaje? Stay tuned for that. Hizo stories zote tunazo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Leo kwenye KKM kutoka katika mitandao tuko na Gift Stanford. Unamfahamu kama Gigy Money.
Oh.
Ni miongoni mwa wasanii maarufu wa Bongo Flava kwa sasa, lakini hakuanza hivyo.
Alianza kama
Alianza tu kama mtu maarufu anataka kuonekana kwenye TV, tulimweka kwenye Friday Night Live, na baadaye akaanza kurekodi mziki, kufanya Bongo Flava, na pia akawa anaonekana kwenye video kama video vixens na video queen, right?
yes, na baadaye amekuja kutoa ngoma. Alitoa ngoma kadhaa hapo nyuma lakini hazikufanya vizuri, lakini alivyotoa Papa tu akawa amewashika mashabiki bana.
Na Mpapapa miongoni mwa rekodi kubwa za Gigy Money. Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV ana trend Afrika Mashariki, ana trend Tanzania nzima baada ya kutoa malalamiko marefu au naweza nikasema makala nzima kuhusiana na mateso ambayo anayapitia kwa sasa kwenye mahusiano yake na boyfriend wake maarufu ambaye pia ni mtangazaji anafahamika kama Mo J. Of course tunafahamu kama Gigy Money ni mjamzito sasa hivi, right?
Ni mjamzito na alisema tu baada ya miezi miwili anategemea kujifungua, lakini imeonekana kwamba kuna vitu ambavyo anapitia katika maisha yake sasa hivi. Kuna hashtag ambazo ameziweka katika mtandao wake wa Instagram baada ya kuandika ukurasa mrefu kwamba mpenzi wake ambaye ndo amebeba ujauzito wake anamnyanyasa. Hashtag zilikuwa zinasema kwamba anachukia wanaume wanaowapiga wanawake wajawazito, anachukia wanaume ambao wanawanyanyasa wanawake. Umeelewa Sam? So inaonekana kuna vitu ambavyo anavipitia sasa hivi katika maisha yake ya mapenzi.
Yes, anasema anachukia mwanaume anayempiga mwanamke mjamzito.
Mjamzito.
Nachukia wanaume wanyanyasaji, si kila mwanaume anafaa kuitwa mume.
Anafaa kuwa mume.
Akamaliza na good night.
Oh.
Gigy malalamika mengi sana of course kuhusiana na hali ambayo anaipitia kwa sasa yeye pamoja na boyfriend wake wa muda mrefu ambao pia ni baba mtoto mtarajiwa, si ndio?
Yes, kuna mstari mmoja ambao nimeukoti katika kitu ambacho ameandika. Unajua amesema kwamba mtu unaweza ukambebea mimba, ukampenda sana, ukambebea hadi mimba, lakini the end of the day anakuja kukuonyesha wewe wanawake wake wa nje. Sam, it's so sad. Pole sana Gigy, lakini hizo zote ni changamoto za maisha na naamini yatapita, right?
True that, of course. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo katika E-News Shortback tunaangalia miongoni mwa album kubwa za hip hop na rap zilizowahi kuwa na mafanikio makubwa sana duniani kutokana na historia aliyopitia msanii aliyerekodi album hiyo. Namzungumzia 50 Cent. Leo tunaangalia album ya Get Rich or Die Trying.
Die trying.
Go, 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 shorty. It's your birthday.
Hii ni ENEWZ Short Back. Get Rich or Die Trying. Februari 6, 2003, rapa kutoka Marekani, mwigizaji, mfanyabiashara na mwekezaji 50 Cent aliachia albamu yake ya kwanza Get Rich or Die Trying chini ya Shady Records, Aftermath Entertainment, Interscope Records na Universal Music Group.
Ukubwa wa albamu hii ulikuja baada ya rapa 50 Cent kupigwa risasi 9 huko Queens, New York, Marekani mwaka 2000 na kusurvive tukio hilo. Akaface janga jingine la pili la kufukuzwa kwenye record label iliyokuwa ikimsimamia, lakini hakukata tamaa kwenye game la music hadi pale 2002 rapa Eminem aliposikia mixtape yake Guess Who Is Back, Get Rich or Die Trying. Albamu hii ikaandaliwa na maproducer wawili Dr. Dre na Eminem na kusababisha ukaribu mkubwa wa marapa hawa hadi hii leo. Get Rich or Die Trying album ilibeba traki 19 zikiongozwa na In the Club, 21 Questions na PIMP. Get Rich or Die Trying ikauza kopi zaidi ya milioni 8 ndani ya Marekani tu na kuwa nominated kwenye Grammy Awards mwaka 2004. Mwaka 2005 50 Cent akaigiza filamu kwa jina la albamu yake hii Get Rich or Die Trying, ikionyesha maisha ya uhalifu na ugangster. Hii ni ENEWZ Short Back. I am Mtaki Gamba.
Go, go, shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, 'cause that's your birthday. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug.
Bana, asante sana kwako bwana, endelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Of course, it's your boy Sammy Sago right here.
It's your girl Suzy K Suri baby. Bwana, sasa hivi ni time ya story ya town.
Yes, of course, time ya story ya town kufahamisha kwamba wewe ambao umeshaanza kufanya shopping kwa ajili ya Valentine's, kwamba unaweza ukatembelea www.jumia.co.tz ili uweze kupata discount zote za bidhaa zote ambazo unataka kununua kwa ajili ya shopping yako ya Valentine's, right?
Oh yeah? Oh yeah.
Kwa kila mteja ambao atanunua au kuweka oda ya vitu vyenye thamani ya 100,000 atapata discount kubwa ya shilingi 10,000. At the same time wanakuruhusu au download app yao ya Jumia, lakini pia uingie kwenye website yao www.jumia.co.tz, na unapoingia kwenye website yao utaweza kucheza Wheel of Love, na kwenye ile kampeni yao ya Jumia Lovebirds ambayo wanaifanya kwa ajili ya Valentines utapata zawadi tofauti tofauti kutoka jumia.co.tz.
Uh-huh. Day.
Zawadi hizo ni pamoja na iPhone 8. So muda huu fanya shopping yako kupitia jumia.co.tz, download app yao, ingia kwenye Instagram yao ambayo ni Jumia Tanzania ili uweze kupata bidhaa zote kwa discount kubwa, na kumbusha kwamba pale unapoamua kuweka order ya bidhaa zenye zaidi ya thamani ya 100,000 basi unapata discount ya shilingi 10,000.
Uh-huh.
Roll na jumia.co.tz. It's all about Valentine's, right?
It's all about Valentine. Naona na ulivyopigia vitu fulani vya red and white. Good, you look good.
Yes man, I got this Valentine thing going on. Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV bado tuko na wimbo wa Tunasafisha wa Edu Boy, na tunazungumza na baadhi ya wasanii ambao wameguswa na mashairi kutoka kwenye rekodi hiyo, si ndio?
Yeah. Yes, moja kati ya wasanii ambao wameguswa na rekodi hiyo bwana ni Dogo Janja, mume halali kabisa wa Irene Uwoya, msanii wa filamu nchini Tanzania. Bwana Edu Boy alisema kwamba Dogo Janja ni msanii mnafiki kuliko wote au ni msanii namba moja mnafiki katika muziki wa Bongo Flava. Jamani, Edu Boy, Edu Boy.
Edu Boy sio mgeni sana kwenye masikio ya mashabiki wa Bongo Flava katika suala zima la kulalamikia wasanii wenzake au kulalamikia system nzima kwa ujumla.
Na akilalamikiwa analalamika huyo.
Basically alipozungumza na kusema kwamba Dogo Janja ni mnafiki namba moja kwenye Bongo Flava, neno hilo lilimkera Dogo Janja, na Dogo Janja kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tulikutana naye wakati wa uzinduzi wa kundi la The Mafik la Sheta, na amezungumza Dogo Janja na kusema kwamba Edu Boy ni mtoto tu na anatakiwa avae nepi.
The Mafik.
Na mziki wangu mimi ni mziki ambao unalenga marika tofauti, mziki ambao unaweza kukaa sebleni ukamsikiliza, ukasikiliza baba, akasikiliza mama, akasikiliza na mtoto na dada na anti, mjomba, shangazi, unaona? Kwa hiyo mziki ambao mimi naufanya ni mziki ambao usiokuwa na matabaka. Na kwa nini niimbe kumuimba mtu? Ina maana kwamba mimi vya kuimba vimeisha. So ndio maana hata mimi wanajipa nafasi kubwa sana ya kukaa kuangalia mimi na target wapi, focus yangu iko wapi. Ukiona mtu anaanza kutoa matamshi ya kashfa kwa mtu mwingine au kudharau kazi ya mtu mwingine kwa kumtolea maneno ya kashfa katika kazi yake, unachotakiwa ujue kwamba unatakiwa uheshimu kitu ambacho anakifanya mtu kwa nguvu zake, ikiwa kwako hakina maana yoyote, hata kimaanishi kwake huwezi kujua kina thamani gani na kinamaanisha nini.
So ni upungufu wa maarifa, na nadhani upungufu wa maarifa ndio maana hata ubunifu unakuwa unapotea pia.
Upungufu wa maarifa, ndio maana pengine tunaona wasanii wengine wanataja wengine kwenye nyimbo zao tena kwa mlango mbaya.
Ni upungufu wa maarifa kumwataki mtu kwa njia ya muziki. Unajua muziki mpaka leo tunawasikiza kina Mbaraka Mwinshehe. Ni kwa sababu gani? Nyimbo zao zilikuwa zina maudhui mazuri na zinabaki na zinaishi kwa vizazi na vizazi. Leo hii unaimba, unamuimba labda Fidikiwa, unamuimba Roma, unamuimba Dogo Janja. Kesho na kesho kutwa kuna kizazi ambacho kitakuja kitataka kujua historia nyuma. So tengeneza maisha yako yawe kitu cha thamani cha kuhadisia mbeleni. Ndio kitu ambacho mimi nakifanya. Sababu ukiona mtu paka anaamka unajua anakuimba, unajua nikaamka na miasira yake da. Mwana amepost huyu yuko kwenye business class anaenda LA huyu, what? Ushaelewa? Kwa hiyo ni kushindwa kuicontrol stress yako kwa muda huo. Yeah.
Tunalipeleka neno gani kwa Edu Boy? Yeye ameonekana akifanya muziki huo na nadhani ndio njia ambayo ameichagua.
Ni njia yake ambayo anaamua kuitengeneza na yeye kufika huko. Ujue ni mtoto pia. Ni mtoto kwa sababu Edu Boy ni kama dogo zangu kina Yankila. Ni watu ambao wanakuja na waona wamenikuta. So ni mtoto, yani mimi nitavomchukulia nitachukulia ni mtoto ambaye bado anahitaji kuisoma game na kukua nayo. Kwa nini mimi nakuwa na huu muziki wangu kila siku? Ni kutokana na natambua na wapi nahitaji kwenda. Bado na kitu kikubwa sana cha kufanya mbele yangu. So muda kutengeneza maadui. Muda kutengeneza maadui sidhani kama, yani fanya watu wachukie mafanikio yako, usitengeneze maadui watu wakuchukie kwa sababu dogo fulani hivi, kwa sababu swala la wewe kumuimba mtu la inataka moyo kwanza, kwa sababu kuna watu wengine unajua hawana utakuja tuwe vinu bure, ushaelewa? Kwa hiyo vitu vingine kama hivyo wenyewe Waswahili wanakuambia mpuuzi mpuuze, basi.
Tumpuzie, sio?
Mpuuze.
Bwana. Asante sana.
Mtoto akikua ataacha, akishajua ana majukumu, familia inamwangalia, hela ni ataacha. Mtoto. Kwanza mshahara mtoto. Mtoto halali na hela. Mtoto halala na
Maisha kupewa na potosha, tujengane. Mwanaume nejelose zinkamoa Gigy Money kwa vibenten wopa anaongoza, ila kwa unafiki Dogo Janja namba moja. Sina maneno ya kanga ukinzengua na kutagi.
Oh yes, baada ya kumsikiliza Dogo Janja bado tuendelee na mastori ya town, na leo bwana tuko na msanii wa filamu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Chuchu Hans. Bwana Chuchu Hans naye nasikia ameingia kwenye muziki wa Bongo Flava, ameanza kuwasimamia wasanii na tayari mpaka sasa hivi ana msanii mmoja, right?
Yes, nakumbuka one time Afande Sele alisema sio lazima wote tuimbe, wengine wanaweza kufanya kazi zingine, na ninaona wasanii wengine ambao hawana vipaji vya kuimba basi wameamua kuwasupport wasanii wengine kwa kuwasimamia, right?
Sure. Which is good.
Which is a good thing. So we gotta give a shout out kwa Chuchu Hans kwa kuamua kumsimamia msanii anaitwa Satino.
Satino.
Satino ni miongoni mwa wasanii ambaye ni mbunifu sana, anaweza kubuni videos, anaweza kuandika mziki, anaweza kuproduce mziki, anaweza akatayarisha mziki na pia anaweza akaimba.
Wow.
Ila amekuwa na downfall kidogo toka ametoa rekodi yake ambayo ilimpa umaarufu kidogo kama miaka 5 kama sio 6 iliyopita. But when he's back right now Satino, na anasimamiwa of course na Chuchu Hans kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, tuna confirm hilo.
Oh.
Yes. Mimi naamini nikitaka langu siku zote huwa naweza. Naamini hicho.
Msanii gani ambaye unamsimamia na utaweza kwa njia gani mpaka sasa? Kitu gani ambacho kinakuonesha kwamba haya mapambano ya muziki wa Bongo Flava unaweza kaja akawa mwanamama mwenye management nzuri na kumsimamia msanii akafikisha zile ndoto zake anazozitaka?
Msanii ambaye nimeanza naye ni Satino. Kwa nini nimeanza naye au kwa nini nimefika mpaka kuingia kummanage yeye? Ni msanii ambaye kwanza anajituma, yani yeye binafsi ana juhudi. Unajua kuna mtu mwingine unamwona kabisa kama kwenye usanii mtu anakuja anataka aigize kwa sababu awe star. So aigize kama ni kazi na mwenyewe anabidi afanye juhudi, no. Sasa yule anaonekana ana nia. Umeelewa? Alafu ni mtu ambaye anajituma, kwa hiyo ni mtu ambaye ananipa moyo. Naweza kaa mimi lakini ukakuta kazi nyingi sana nazifanya mwenyewe. Umeelewa? Yaani kumwambia kitu hichi, yani yuko mtu ambaye ana sijui nisemeje, yani mnashirikiana, alafu ni mtu ambaye ana kipaji. Nimeona ana kipaji. Kwa hiyo kama pale ninapoweza kumanage Na manage, namsaidia ili aweze kufikisha ndoto yake, kwa sababu kama unaweza kumsaidia mtu, msaidie wakati una uwezo wa kumsaidia. Kwa hiyo naanza naye huyu kwanza, alafu kwingine mbele tutaona inshallah.
Lebo yako inaitwaje ambayo unasimamia wasanii? Au ndio hii ya kampuni?
Ndio hii ya kampuni yangu ambayo ni Double Touch, Chuchu Double Touch au Chura, watu wengi wanaitaga Chura. Hiyo ndo almaarufu wenyewe wanakuambia.
Siwezi ishi mimi